Mwanaume mmoja wa kitongoji cha Rugia wilayani Babati mkoani Manyara aliyefahamika kwa jina la Sadikieli Fanuel Mlundi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 50 ameuawa kwa kukatwakatwa na mapanga katika kijiji cha Dudie kata ya Ari na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Theofili Hussein Bakari usiku wa kuamkia Februari 22 mwaka huu, huku kisa kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Akizungumza katika eneo la tukio hilo, mke wa marehemu amesema alipigiwa simu na namba ngeni na kumtaka aongee na mume wake, huku mtu huyo akidai kuwa tayari yeye amekamilisha dhamira yake ya mauaji. Naye mwenyekiti wa eneo lililotokea mauaji hayo, Joseph Christopher, amesema alipokea simu ya mtuhumiwa huyo akiwa anamuomba msaada ya nini cha kufanya mara baada ya kutekeleza mauaji hayo. Jina langu ni Raymond William na hii ni Revivalfmtz.
Naitwa Paulina Pascali. Mimi huyu ni mume wangu ambaye ni marehemu sasa. Hili tukio mimi mwenyewe sijui, sikulijua vizuri, lakini nilichokuja kujua ni nilipigiwa simu na ilitumika simu ya mume wangu marehemu ambaye ni Sadikieli Mlundi. Ilitumika simu yake kunipigia, lakini aliyezungumza ni mtu mwingine, sio Sadiki. Akaniambia mimi ninaitwa Teofili, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Nikamwambia Teofili wa wapi? Akaniambia Teofili, akaniambia mimi ni Teofili, lakini baada ya kumuuliza Teofili wa wapi hakutaka kujibu hilo swali. Akampa mume wangu simu. Baada ya kumpa mume wangu simu nikaongea naye. Akaniambia naomba uniombee msamaha. Nikamwambia nikuombee msamaha, akaniambia ndio niombee msamaha, lakini nisamee na wewe pia. Basi baada ya kuniambia hivyo akaniambia naomba unikute huku juu kwa mama Irene. Basi baada ya kuzungumza hivyo yule Teofili akachukua simu. Akawa anaongea yeye sasa, akaniambia mama, mimi ni Teofili, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Baadaye akaniambia huyu mume wako nimeshamuonya mara ya kwanza lakini hakutaka kunisikia. Sasa leo kile nilichokusudia nimekifanya. Kwa hiyo ning'oe kiungo gani kwa huyu mume wako? Nikamwambia naomba usimuue, naomba msamehe, usimuue. Akaniambia nisipomuua atalipiza kisasi. Nikamwambia hataweza kulipiza kisasi kwa sababu ana watoto na wewe una watoto. Basi baada ya hapo akaniambia sasa njoo, kwanza anataka kukuona kwa mara ya mwisho.
Mimi naitwa Joseph Christopher, mwenyekiti wa kitongoji cha Meras Kicha Dudie. Jana mnamo wa saa 3:39 nilipigiwa simu na mtu anayeitwa Teofili Hussein Bakari kwamba mwenyekiti, yule mwenyekiti mwenzako ambaye anayemfuatilia mke wangu leo nimemchatisha. Kwanza alisema kwamba hiyo mipango nilifanya ndani ya siku 3, kwamba alimteka mke wake nyumbani kwake, kama anaenda chooni yuko naye ndani, yuko naye. Wakati huo marehemu alichatishwa na huu bwana Teofili kwa kupitia simu ya mke wake. Naona
Akajifanya ndio mwanamke.
akajifanya ndo mwanamke. Akaniambia sasa tukapanga siku kwamba tukutane wapi, kwenye shamba la Patrice. Hiyo ni juzi ikawa imefeli. Haya leo, maana hiyo ni tukio la jana, kwamba leo nimefanikiwa kwamba nimempanga tukutane wapi, kwenye miombo mitatu ambayo ni zile za hapo chini. Lakini nikaendelea kumchatisha kwamba asogee huku. Alivyosogea jamaa kaingia kingi. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeshamgonga gonga na panga. Nilivyomgongonga na panga sasa hivi hali yake sio nzuri. Mwenyekiti nisaidie sasa kwenye hili, niende polisi au wote nisaidia? Nikamwambia nisubiri na kuja ili tuzungumze. Saa hiyo hiyo nikaita boda boda.
Ni saa ngapi muda wa majira saa ngapi?
Ni saa 3:39 usiku ndo wakati nimepokea taarifa.
Usiku.
Hapo hapo nikatafuta boda boda kuja huku. Hapa nikafika saa 3:58 pale nyumbani kwa Teofili.
Sikumkuta Teofili, nikakuta watu pale wanalalamika sana kwamba huyu jamaa amemuumiza sana mtu. Nikawaambia yuko wapi? Wakasema haonekani. Haya, mimi nilifikiri yuko huko eneo la tukio, wakati tuko niko nyumbani hapo. Mara nilipokaribia site hapo, kakutana na watu wanasema sasa yule jamaa amekata. Maana yake ni kwamba amekufa. Hapo hapo nikafika eneo la tukio ambaye ni hapa. Nilipofika amefunikwa kanga, watu wakatoa mshaja hapa. Nikafunua ile kanga. Nilipofunua ile kanga nikakuta ana jeraha kubwa hapa. Nikasema nisiendelee kuna, nikagusa mguu, miguu yote hamna kitu. Angalia mkono hamna kitu. Saa hiyo hiyo jukumu ambaye niliochukua ni kwamba niliwatafuta akina mama wawili wenye busara, wakamzuia yule mama aliyoko ndani pale kwamba asijizuru kwa kitu chochote, aweza kujinyonga au kuichoma na kisu, kwa sababu tayari habari kasha pata.
Mume wa mtuhumiwa, nani mke wa mtuhumiwa?
Mke wa mtuhumiwa. Sasa hapo hapo hawa mama nilivyowaweka ndani kwamba wamlinde huo mama, tukawatawanya wananchi walioko hapo kwamba wakamtafute mtuhumiwa haraka. Wakafanya hivyo, lakini hakupatikana mpaka na hivi sasa mtuhumiwa.
Kwa majina yangu naitwa Francis Jovita Alami, ni mwananchi katika kitongoji cha Meras, lakini pia ni mwenyekiti wa CCM tawi la Dudie. Tukio hili ni tukio ambalo kwa ujumla tumelichukulia kwa masikitiko makubwa, ukizingatia aliyeuawa ambaye ametangulia mbele za haki kwa sasa ni kiongozi wa serikali ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Dudie. Kwa hiyo sisi kama wananchi, kama viongozi wa chama pia, sababu anatokana na chama chetu cha Mapinduzi, tumelichukulia kwa uzito mkubwa, lakini pia kwa masikitiko makubwa. Kwa kuwa mimi nilipata habari baadaye sana, nilipofika hapa kwa ujumla nilimkuta tu marehemu akiwa chini, akiwa amekatwa mapanga, ana majeraha kichwani, miguuni na mikononi. Sasa ilikuwa ina yani bila kumuuliza mtu, ilikuwa inaonyesha kwamba ni mtu aliyeshambuliwa kwa chombo chenye ncha kali.
Kwa maneno labda na taarifa wanasema tatizo ni nini? Kuna ugomvi ama shida ilikuwa ni nini?
Wanavyosema kuna mtu ambaye alikuwa anamtuhumu kwamba anatembea na mke wake, na baada ya kutekeleza hili alimpigia mwenyekiti wa kitongoji cha Meras, kitongoji ambacho ndio alikuwa uawa marehemu, kwamba amemjulisha mwenyekiti wa kitongoji hiki kwamba bwana, mimi nimemaliza kazi yangu, yule mtu aliyekuwa ananisumbua siku nyingi leo nimetimiza yale ambayo nimekusudia. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo nimeyakuta watu wakiyazungumza kwamba, na hata mwenyekiti wa kitongoji alipokuwa anahojiwa na jeshi la polisi, naye alieleza hivyo kwamba alinipigia simu saa 3 na dakika ambazo sitazikumbuka vizuri, lakini maneno ya kwanza aliyomwambia ni kwamba bwana, kazi niliyokusudia kwa ajili ya yule mtu anayenisumbua siku zote nimemaliza, nimekamilisha. Kwa hiyo wewe nisaidie. Sasa mwenyekiti wa kitongoji anasema nikamwambia nikusaidie nini? Basi maendeleo ya mazungumzo yao sasa siyakumbuki vizuri.